Baada ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam kushuhudia mvua kubwa iliyonyesha alfajiri ya kuamkia leo, na maanisha alfajiri ya Oktoba 13 ya mwaka 2020, kamera za Daily News Digital zikaona ziweze kupita baadhi ya maeneo ili kuweza kukuletea yale matukio yaliyoweza kutokea kutokana na mvua kubwa iliyonyesha usiku wa leo. Kama ambavyo unajionea hapo, barabara zikiwa zimefurika maji mengi sana, lakini pia baadhi ya madaraja yakionekana kujaa maji, mitaro pia imeonekana kufurika maji na hivyo kuleta shida kwa baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Wapo walioshindwa kufanya shughuli zao za kila siku kutokana na mvua hii, lakini pia wapo walioshindwa kufika baadhi ya maeneo, ikiwemo wapo walioshindwa kufika maofisini na kufika maeneo ambayo walitakiwa kujipatia kipato kwa siku ya leo kutokana na mvua kubwa ambayo imenyesha na inaendelea kunyesha ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tulishuhudia jua kali likiwaka siku mbili zilizopita, na hivyo watu walikuwa hawadhani kama siku ya leo basi kunaweza kukatokea mvua kama ambayo imenyesha. Daily News Digital itaendelea kuletea matukio yote haya ambayo yameendelea na yataendelea kutokana na mvua hii zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam. Kikubwa tu ni kuchukua tahadhari, hasa kwa wale wakazi wanaoishi mabondeni kuweza kukaa mbali kwa kipindi hiki cha mvua. Pia wanatakiwa kuchukua tahadhari kubwa sana ili waweze kuepuka madhara yoyote ambayo yanaweza kujitokeza katika kipindi hiki cha mvua.
Nani Ashura?